Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema hayawi hayawi, ila sasa yamekuwa. Tanzania tayari kwa sasa hivi mambo yanaonekana kuwa ya moto. Naona show tayari zimeshaanza kutangazwa.
Ya, sasa hivi unajua wasanii wamekaa ndani sana muda mrefu na hela. Unajua msanii bila show hapati hela kwa sababu YouTube malipo yake sidhani kama anaweza kawa analingana kwenye show, kwa sababu show ukienda kwa mfano ukaenda naenda kupiga show labda hata ukaenda hata wapi Nyamagana, Mwanza pale, au ukaenda inaitwa CCM Kirumba ukajaza ule uwanja hata kwa elfu kumi kumi watu wakaingia hata buku, kwa maana unazoea hela kiasi, hela ambayo ni hela nyingi sana ambayo inabebeka kwa muda huo, na ukizunguka sema labda nizunguke hapa hata mikoa mitano alafu narudi nyumbani ndani ya wiki umeshapata hela nyingi sana.
Hapati hela. Hapati hela kabisa. Yeah. Kweli. Kweli.
Kwa maana yake show kwa wasanii ndo zinawabeba. Nakumbuka hata
Alafu naona wasanii wadogo bwana wanazama kule vijijini mikoani kule.
sana ya sasa hivi wako kule ndani ndani na wako unaona niona kama post ya Young D alikuwa Geita, ilikuwa ni juzi alikuwa anapiga show na kama pia nani hiyo nikamwona nani Kayumba pia niona naye kapost kwa Geita kule.
Young D bwana alikuwa Geita kule. Kayumba pia Geita kule. Sasa unapiga hela sana kule vijijini kule.
Wanapiga hela sana. Kwa hata nani yule nilimwona Harmonize pia naye alipost, alikuwa TBC1 na akasema kwamba tunaombeni basi Mheshimiwa Harrison Mwakyembe tunakuomba basi ufungue na sisi tuanze kupiga show maana ukame umezidi sana, umezidi.
Harmonize. Ukame umezidi.
Vijana wetu ambao wasanii wake na Ibra wanahitaji waingie waonyeshe vipaji vyao kama sisi tunajua kuimba
Lakini vile vile hapo sio kuonesha vipaji, ni kutafuta hela.
na kutafuta hela, kwa sababu unajua bana na kuimba kwenye jukwaa ni kazi. Unajua usimame pale watu waimbishe wakuelewe.
Kweli.
Kwa kama uwezi, kama una uzoefu unaweza ukalia ukaanguka pale chini mbele ukashindwa hata unaimbaje.
Kweli, kweli. Kweli.
Kwa hiyo ni uzoefu fulani, show ya kwanza ukipiga unazoea, ya pili kwa unakuwa mzoefu fulani hivi.
Kweli.
Kwa hiyo bana sisi wasanii wameanza kurudi. Nimeona na Jux bana. Jux alikuwa Kigoma juzi.
Jux ni nani?
Juzi naona leo ndo ameposti anarudi Dar es Salaam.
Basi watu wameanza kupiga hela bwana.
Kaanza kupiga hela bana. Jux alikuwa anapiga show kule Kigoma. Kwa hiyo bana ukame bana wa pesa ndio umesababisha lockdown hizi, watu walikuwa ndani hawaruhusiwi msongamano.
Sawa kabisa. Ya. Kweli.
Kwa hiyo bana hela ilikuwa haipo. Na nani pia Stamina wiki iliyopita alikuwa Sumbawanga, alikuwa anapiga show.
Kunapiga hela kule.
Na nikamwona Lost Time na Roma anamwambia kwamba ise utakachokipata bana kidogo, hebu na mimi nichekie basi.
Roma Tugawane.
Akasema mwanangu hapa ikuhusu kwa sababu napiga nyimbo zangu. Akamwambia mimi basi, akamwambia kwamba mimi nitakuwa nafuatilia show yako. Ukipiga tu wimbo ambao tumeimba mimi na wewe ya Lost Time, nahitaji kidogo kiingie kwenye mfuko. Lakini kama utapiga nyimbo zako zile za kuumizwa, si najutia si ya kuachwa na mke wako, fresh wewe piga tu hizo za kwako.
Fresh hizo kula hizo za kwako hizo.
Kwa ndio hivyo wasanii wameanza kuingia, wameanza kutangaza mashow.
Naam, sasa leo hii tena Alikiba King Kiba, mfalme wa Bongo Flava, mnyama mwenyewe kutoka kwenye game la Bongo Flava, Alikiba King Kiba ameamua kutangaza kwenye ukurasa wake official wa Instagram kwa kuweka post ambayo aliposti. Kwanza alipost Twitter?
Ilikuwa ni Twitter hiyo, ilikuwa ni Twitter.
Yeah, ilikuwa ni Twitter, ameona ni bora zaidi akawasogezea pia na watu wa Instagram. So ameweza kupost hapa, anasema kwamba Mtwara kuchere, Mtwara kuchele, baada ya miaka 9 narejea tena Nangwanda, Sijaona Stadium. Mkesha wa sikukuu ya wakulima tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020, save the date, King Kiba in Mtwara Nangwanda Stadium. Unaona? So huu ni ujumbe ambao Alikiba bwana ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema Mtwara kuchele.
Ya, ameanzia kwanza, ameanzia tweet kule akawa ameitoa aka screenshot, akawa amekuja kuweka Instagram kwa sababu huko ndo kuna followers wengi sana kuliko kule Twitter.
Kweli, kweli.
Walio follow kule Twitter ni wachache sana, alafu na watu wanaotumia Twitter ni wachache sana kwa sababu kule unajua kuna viongozi sana, watu maarufu tu. Sasa wengi tuko huku Instagram, labda Snapchat na Facebook ndo waga tupo wengi sana.
Kweli.
Sasa ikabidi awalete huku kwa mashabiki kwamba miaka 9 hajawahi kufanya show kule bana Mtwara. Anasema miaka 9 toka baada ya miaka 9 hajawahi kwenda kule, maana toka mwaka 2011 sasa itakuwa 2011 ndo anaenda sasa mwaka huu kwamba anaenda kupiga bonge la show kwa wanamtwala.
Kweli. Kweli.
Msave date, yani muisave tarehe, muitunze kwamba tarehe fulani ni mwezi ujao, lakini itakuwa mwezi ujao, sio huu
Yeah. Yeah, manake sisi nali sikukuu ya wakulima aga, sikukuu ya wakulima aga ni nane nane.
ya nane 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 ya tarehe 8.
Wanasema ni mwezi wa 8 tarehe 8 mwaka wowote ule.
Hii hapa ni hii 7/7 ambayo na kesho ni sikukuu ya nini?
Ha?
7/7 ni sikukuu ya
Oh, mimi najua ndio 7 7, sijui nimesahau.
na hiyo ni sikukuu ya kitaifa hii. Ndio hivyo bana Alikiba.
Na hapa hivi naona sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Alikiba akaja akaandika kwamba tuweni tayari Mtwara, tuweni tayari Mtwara. Unaona hapa comment za watu hapa anasema kwamba oho, litakufa jitu, utasikia naye Domo anatangaza ili tu atafute ushindani.
Unajua bana
Kila mmoja ana shida.
Kila mtu ana shida, alafu sasa hivi yani kila mtu ilikuwa imembana kila mtu anapita, kwa sababu asija kwa sababu ametangaza.
Yaani hii corona kila mmoja ilimuaffect. Kwa hiyo kila mmoja anapita na engo yake.
Mbona show watu washaanza kutangaza wengi sana. Harmonize mimi ndo nikasema ndo mtu wa kwanza kuomba kwanza show zifunguliwe na wenyewe wasanii waanze kufanya kazi. Kwa hiyo Harmonize na yetu tunaweza kusema kwamba Alikiba anasema mwiga Harmonize, hapana.
Hapana.
Wote ni wasanii na jukumu lao kubwa ni kuleta burudani kwa wananchi. Jukumu lao kubwa ni kuingiza hela, na wenyewe watakao wapate hela kupitia nyimbo zao wanazoziimba. Sasa sio kwamba eti akitangaza Diamond kwamba na sisi tunapiga show sehemu fulani atakuwa amemwiga Alikiba, hapana.
Kweli.
Alikiba ikasema mwezi wa 8, sio shangaa Diamond anaanza wenyewe kwanza washatangaza kuna show hapo na event tarehe 18 mwezi huu ambayo itakuwa ni ya Zuchu, itakuwa Mlimani City.
Anasema mwezi wa 10 labda. Ya Zuchu pale Mlimani City pale.
Kwa hiyo tunaweza kaona tena wakatangaza vitu vingine.
Kweli.
Kwa hiyo ni issue tu ya kwamba
Watu wanasema kumekucha, wanasema kwamba da King is here. Huyu hapa anasema kwamba kumbe 8/8 ni sikukuu ya wakulima, nilizani ni 7/7. Kuna mwingine anasema kwamba date saved. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba nisiliposti ni umwe. Wewe nenda kuliposti.
kwa hiyo anaenda kuliposti
Nenda kuweka kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana tuweni tayari, King Kiba is back.
akaunti yake Instagram kwamba King Kiba anarudi kwenye kazi.
Unaona? Ya, anarudi kwenye kazi bwana. Unaona? Huyu hapa anasema kwamba Domo bwana ana kihelehele sana, hatari. Naye utashangaa na posti tu.
Ndo ile jamaa atakuwa amemjibu yule kwamba utashangaa Mondi naye anaposti.
Amemjibu wewe kwamba So huyu hapa anamwambia kwamba huyo jamaa ana kiherere hatari, so utashangaa naye ana posti tu.
Show zimeshaanza kifupi ni Tanzania ila kwa sababu za nje bado hazijafunguliwa, lakini lazima watapiga show za ndani wote.
Show zimeshaanza, kila mmoja ana Kweli. Au hapa anasema kwamba King kama King. Kuna mwingine anasema kwamba King Kiba tunakukubali sana. Kuna mwingine anasema kwamba yes Kiba waeleweshe. Naona hapa wengine wanaweka love love za kutosha na nini. So naona comment hapa za watu nyingi design kama zimempokea kwa shangwe sana.
Nyingi sana. Yeah, of course.
Kwamba bwana Alikiba welcome back.
Unajua kama Mtwara afu umekaa miaka 9 hujawahi kupiga tena show kule, lazima watu wawe wamekumisi. Lazima yani waseme Alikiba alitoka show ya mwaka 2010, mwaka 2011 mpaka sasa hivi ndo anakuja tena kurudi. Kwa maana yake ana kitu cha kuambia wanamtwala, wanamngojea kwa hamu.
Kweli.
Ndio maana ameamua kutangaza mapema sana. Angeweza kutangaza hata kwenye tarehe 30 mwezi huu wa 7, lakini kama kuweka mapema sana ili uwepo utiari fulani.
Mapema sana. Leo tarehe 6, unaweza ukaona kabisa kwamba ni mapema sana ya bado mwezi ya.
Leo tarehe 6 natangaza bado mwezi mbele, yani bado mwezi mmoja mbele. Kwa maana yake ni mapema, ni maandalizi.
Ya.
Alafu siku hazichelewi kwa sababu kama Zuchu alianza kutangaza tarehe 5 kwamba atakuwa Mlimani City atakuwa tarehe 18 mwezi wa 7, lakini nimeshangaa imefika, umeona. Kwa hiyo siku hazichelewi, ndio hivyo Alikiba watamsubiri wana
Wana Mtwara.
na Ngwanda sijaona.
Wanaita na Ngwanda sijaona stadium.
Stadium ya.
Atajaza pale hivi, naona watu ni wengi kwa kweli ambao wanamsubiria kwa hamu. Maana naona hapa hata comment za watu kutoka Mtwara ni nyingi sana. Wengi wanasema kwamba karibu King Kiba. Unajua Alikiba ni moja kati ya mtu ambaye anakubalika sana yani achana na mambo ya digital, yani kidigital digital, unajua zile kwenye mitandao ya kijamii, sijui platform tofauti tofauti, anakubalika yeye live.
Ya kwa watu, yani kwa watu yani
Yani yeye ile live ile ndio utajua kwamba kumbe Alikiba bwana na mashabiki wengi sana.
ana mashabiki wengi kabisa.
Unaona, unaweza ukaona huku bwana kwenye mitandao ya kijamii mbona sasa aendi bwana, mbona hatumuoni YouTube, mbona anaenda slow wapi? Hebu ona show zake anavyojaza mwana.
Show anajaza of course.
Yani King Kiba wanamtambua. Yani ni mtu ambaye anatambulika, alafu ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana.
Nakumbuka sana. Hivi ile show ya Kahama alianzia Diamond au alianzia Alikiba? Ile show alianzia kitu kama alianzia kama Alikiba, afu akawa amefuata Diamond ndo akafunika sana ile show aliiua.
Ile show kama
Yani ile show yeye mwenyewe Diamond anasema sijawahi kufanya show ya vile, sijawahi kuperform show kwa sababu ya mazingira kwa ameandaa ile ya show, jukwaa lilivyokuwa, of course ilikuwa ni bonge la jukwaa na ilikuwa poa sana. Ile show bana, watu walikuwa wanashindanisha kwa sababu walitofautiana kama sio wiki, akawa ameingia msanii alafu wote ni wakubwa, alafu wote na majina. Na of course ilikuwa ni bonge la show. Alikiba alijaza sana, akaja Diamond pia akajaza. Lakini watu wanasema kwamba ushabiki ule utimu kwamba Alikiba amezidiwa, lakini hamna watu ukiangalia watu kwa kama vile the same wanafanana.
Balance.
Walikuwa wanalingana lingana yani idadi.
Yeah. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.